In front of us, we have Mr. and Mrs. Elvis. According to the powers conveyed to me by the government of Kenya, as a licensed minister of the gospel, I take this opportunity to declare Mr. and Mrs. Elvis a husband and wife from now, in Jesus' name. And therefore, as you hold each other like this, I am making this declaration. Whatever God has joined, let no man put asunder. In Jesus' mighty name. Amen. Yeah, praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I am so delighted this afternoon
Nina furaha nyingi jioni ya leo
because of God granting us this opportunity
kwa sababu ya nafasi hii Mungu ametupatia
to come and witness something that God Himself started.
kuja na kushuhudia jambo ambalo Mungu mwenyewe alianzisha.
So what we are doing here today,
Kile tunachofanya leo
it is having two dimensions.
ni hatua mbili.
One, we are extending what God started
Ya kwanza, tunaendeleza kile ambacho Mungu alikianzisha,
because He said it is good.
maana alisema ya kwamba ni vyema na pia ni vyema.
And it is good. Number two, we are proclaiming the return of Christ
Ya pili, tunatangaza kwa kurudi mara ya pili kwa Kristo,
because there is another wedding that will take place
kwa sababu kuna harusi nyingine ya pili itakayofanyika
after this world is no more,
na baada ya dunia hii kabisa kuisha, mahali ambapo Kristo
where Jesus Christ will be ushering us into an everlasting kingdom.
atakuwa akitukaribisha kwenye ufalme wa milele.
I also extend that invitation to you.
Ningependa kuelekeza mwaliko huo pia kwako.
I am also very happy because of my family.
Pia nina furaha kwa sababu ya familia yangu.
Karen calls me uncle,
Karen ananiita uncle ama mjomba,
and I am an immediate uncle, by the way.
na mimi ni mjomba wake wa karibu,
And I salute and honor my parents,
na ninawaheshimu sana wazazi wangu,
my aunties, uncles, cousins, my brothers and sisters.
shangazi yangu, mjomba wangu na cousins wangu, ndugu na dada zangu, na waona nyote mko hapa.
I can see all of you here. Thank you for coming to support my own,
Asanteni kwa sababu ya kuja kushikiliana na mmoja wetu, na Mungu awabariki sana kwa hayo.
and God bless you for that. Very briefly, I want to talk about understanding the foundation of marriage.
Kwa kifupi, niongee kuhusu hali ya kuelewa misingi ya ndoa.
Because people say a wedding is a one-day drama,
Maana watu husema harusi ni jambo la siku moja,
but marriage is forever.
lakini ndoa ni ya milele.
So we need to see something that is going to help us after today.
Kwa hivyo tunahitaji tuone kitu kitakachotusaidia baada ya leo,
Not only for Elvis and Karen,
sio tu kwa Elvis na Karen,
but also a reminder for you and for me.
na pia iwe kumbukumbu kwangu na kwako.
So that just in case we have left the ways of the Lord,
Ndio kama tumeacha njia za Mungu,
the way He wants marriage to be done,
vile ambavyo angependa ndoa iwe ifanyike,
then it is an opportunity to come back to the ordained ways of God.
kuna nafasi ya kurejelea katika njia ambazo zimewekwa wakfu na Mungu.
So as we celebrate what we recognize today, of which God is the architect,
Tunaposherehekea kile ambacho kimeanzishwa na Mungu,
it is not just a social idea,
sio jambo tu la kijamii,
but this is a divine institution
lakini hii ni jambo ambalo ni la kiungu,
that God intentionally had to start.
ambalo Mungu kimakusudi alianzisha.
So he did not just guess about it.
Yeye hakukisia tu, lakini Mungu mwenyewe alianzisha mwenyewe.
But God Himself, He started this one. From the book of Genesis, we know that.
Katika kitabu cha Mwanzo tunaelewa hivyo.
So in Genesis chapter 2, verses 18,
Kitabu cha Mwanzo 2:18, Mwanzo 2:18,
Genesis 2:18, the word of the Lord is telling us something good.
neno la Mungu linatuambia jambo nzuri,
And I'm going to read this for you,
na nitasoma kwenu
and we will proceed.
na tutaweza kuendelea.
Genesis chapter 2 verses 18.
Mwanzo 2:18.
And the Lord God said, it is not good that the man should be alone. I'll make him a helpmeet for him.
Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Verses 24 says,
Aya yake ya 24 inasema,
therefore a man shall leave his father and his mother, and shall cling to his wife, and they shall be one flesh.
kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Now, this is what God is reminding us.
Hili ndilo jambo ambalo Mungu anatukumbusha.
The foundation of marriage.
Misingi ya ndoa
It was not actually a man's idea.
halikuwa wazo la mwanadamu.
For the time that Adam had lived alone,
Kwa zile siku ambazo Adamu aliishi peke yake,
this man did not think about a wife.
huyu mtu hakufikiria kuhusu mke.
He had seen enough of lions and zebras and other animals.
Aliwaona wanyama wa kutosha,
But he did not think about marriage.
lakini hakuwaifikiria kuhusu ndoa.
But I want to tell you this.
Ningependa nikuambie hili,
Just like the manufacturers of machines,
kama vile wale wanaotengeneza mashine ama vyombo, kama vyombo kama magari, wakati wanatengeneza moja,
like vehicle, when they make one, they also make the spare parts.
wanatengeneza pia ya mbadala,
Because they know the spare parts that will be able to fit that car in case it requires that fixing.
maana wanajua ya kwamba kuna kile ambacho ama sehemu ambayo itahitajika wakati gari hilo litahitaji marekebisho.
So when something goes wrong,
Kwa hivyo jambo likiharibika,
we contact the manufacturer.
tunawatafuta wale wanaotengeneza, wale manufacturer.
They are the original architects.
Hawa ndio wale waanzilishi,
They know better than any other person.
wanaelewa vizuri kuliko mtu yeyote yule.
I heard one story about this old man called Ford, the manufacturer of Ford,
Nilisikia kuhusu mtu mmoja anayeitwa Ford.
that one day as he was walking,
Wakati mmoja alipokuwa akitembea,
he found a car that had broken down on the road.
alipatana na gari ambalo lilikuwa limeharibika kando ya barabara.
The owner of that car had struggled with mechanics,
Na mwenye lile gari alikuwa amesumbuka sana na mechanics,
and no mechanic was making it right.
na hakuna aliyeweza kuitengeneza.
So this elderly man was passing by.
Kwa hivyo huyu mzee alipokuwa akitembea,
He saw how these guys were struggling with that car.
akawaona vile hawa watu walivyosumbuka na lile gari,
But then he went closer and he realized this car is the one that I made.
lakini akawakaribia,
It's Ford car.
akakumbuka, akaona ya kwamba hili gari ni lile ambalo nilitengeneza, na akawauliza,
And he asked those people, can I help you to repair this car?
je, naweza wasaidia kutengeneza gari hili?
At first, they were very ironical.
Mwanzo walimkejeli,
They saw this is an old man who does not understand what is happening.
wakaona huyu ni mzee ambaye haelewi linaloendelea,
But he humbled himself further.
lakini akanyenyekea zaidi
And he asked them with more request.
na akawaomba zaidi,
Can I please help you to repair this car?
naweza wasaidia kulitengeneza gari hili?
Then they reluctantly told him,
Na kwa hivyo kwa ulegevu wakamwambia,
you can try because we have tried everything and it is not succeeding.
unaweza jaribu, manake tumejaribu kila kitu na imeshindikana.
So he tried the car and he understood where the problem was,
Kwa hivyo akajaribu lile gari na akaelewa mahali shida ilikuwa,
because he is the founder and the manufacturer of that car.
maana yeye ndiye aliyelitengeneza lile gari, na akasema tengenezeni hapa, alafu mtengeneze hapa pengine.
And he said, fix here, then fix this other place. And then after they had done that, the car was okay.
Alafu baada ya kufanya hayo, gari likarejea.
And so he greeted them smiling and gave them a business card.
Akawasalimia kwa tabasamu na akawapatia ile kadi ya biashara, akawaambia mimi ndiye Ford aliyeliunda hili gari,
And he told them, I am Ford, the manufacturer of this car. This vehicle called marriage,
na gari hili linaloitwa ndoa,
the manufacturer, the founder is God.
aliyelitengeneza wa kwanza ni Mungu.
He is the one who has given this institution.
Yeye ndiye amepeana institution hii.
Sometimes it might have its own challenges.
Wakati mwingine linaweza kuwa na changamoto zake.
Don't go to the witch doctor.
Usiende kwa wachawi.
Don't go to the sorcerers.
Usiende kwa wachawi.
They did not manufacture marriage.
Hawakutengeneza ndoa.
Call Jehovah God.
Mungu ndiye aliyeliunda.
He is the Founder of marriage.
Yeye ndiye mwanzilishi wa ndoa.
He knows how to fix it.
Anajua jinsi ya kuitengeneza.
And that is why we come a day like today
Na ndio maana tunakuja siku kama ya leo
to present it to the manufacturer
kuipeana kwa yule aliyelianzilisha na tumpatie nafasi
and give him the chance to be the center of the marriage.
awe katikati ya ndoa hiyo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
So I want to say this.
Nataka kusema haya.
God said it is not good for a man to live alone.
Mungu akasema si vyema mwanaume aishi peke yake.
And he said he's going to create a helper.
Na akasema nitamuumbia msaidizi.
I know we are conversant with the story.
Ninajua tunaelewa hadithi hii, vile Mungu alifanya mwanaume alale,
How God made the man to sleep. And then that was the first time we see God doing what hospitals do today.
na wakati huo ndio wakati wa kwanza tuliona Mungu akifanya vile ambavyo tunaona hospitali kukifanyika leo.
Whatever you see happening in the world is not new to God.
Yale yote mnaona yakifanyika duniani sio mapya kwa Mungu.
So the first time we see mtu akilalishwa ndio atengenezwe,
The first time we see someone being laid down and being operated, ni Mungu alianzisha.
it is God who started that. And he did that while the man was in deep sleep
Na alifanya hivyo mwanaume akiwa amelala
from the belly.
kutoka kwa tumbo lake.
And God manufactured a woman.
Na Mungu akamuumba mwanamke.
And I believe why our skin and everything is a bit rough
Na ninajaribu kufikiria kwa nini maybe ngozi yetu ni ngumu kidogo.
is because we have the original material,
Ni kwa sababu mwanaume
the original. We carry the original.
ana zile material original, zile halisi.
Hallelujah. Yes. So by the time the wife was being made,
Wakati mwanamke anaumbwa,
the particles had been filtered.
yale material ambayo mwanamke ametengenezwa kwayo ni ile ya round 2.
That is why you can see they are shining.
Inaitwa second generation. Ndio maana unaona wanametameta.
Hallelujah. Yeah, Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
So God did that intentionally
Mungu alifanya hivyo kimakusudi
so that the man now can get a company.
ili mwanaume aweze kupata mtu wa kuwa na yeye.
In fact, this statement is very powerful.
Sehemu hii ya kwanza ni ya muhimu sana.
When the manufacturer says it is not good,
Wakati mwanzilishi anasema ya kwamba si vyema
men who are here,
wanaume ambao wako hapa, Mungu alisema si vyema
God said it is not good for a man to live alone.
mwanaume aishi peke yake.
So therefore, listen to me now.
Kwa hivyo nisikize sasa.
The institution of marriage begins with God.
Hii ndoa ilianza na Mungu, njia zozote zile tulizo nazo.
It does. In the book of Psalms chapter 127 verses 1,
Zaburi 127 aya yake ya kwanza,
the Bible says, except the Lord build the house,
Biblia inasema ya kwamba Mungu asipoujenga nyumba, wanafanya kazi ya bure wale wanaojenga.
they labor in vain that build it. Listen to me.
Nisikilize,
Marriage is built on the foundations of God,
ndoa inajengwa juu ya misingi ya Mungu, sio nguvu za mwanadamu pekee.
not human strength alone. Your efforts are good,
Uwezo wako ni mzuri, lakini hautoshi bila ya Mungu.
but it is not enough without God. Hallelujah.
Hallelujah.
And that is why marriages are fought.
Na ndio maana ndoa zina pingamizi nyingi.
Demons fight marriages.
Mashetani yanapigana na ndoa, watu wanapigana na ndoa.
People fight marriages. Many forces come to fight marriages.
Kuna nguvu nyingi ambazo zinapigana na ndoa.
Even when somebody is in the marriage,
Hata wakati mtu yuko katika ndoa,
you might also find yourself fighting the marriage.
unaweza jipata pia wewe ukipigana na ndoa.
But I want to tell you this.
Lakini nikwambie haya, ni vyema umuitie Mungu, yeye ndiye anaweza fanya hiyo ndoa isimame.
You need to call unto God. He is the one who can make that marriage to stand. Now, there are a few things that you need to put in, and I want to finish with this,
Kuna mambo machache unayostahili kuyaweka, na nataka kumalizia kwaya,
so that this institution can continue living and enjoyed by both of you.
ndio ndoa iendelee kudumu na iweze kufurahiwa na nyinyi nyote wawili.
Number one is the foundation of love.
Ya kwanza ni msingi wa upendo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Marriage requires more than feelings.
Ndoa inahitaji zaidi ya hisia.
In fact, it requires agape, not just love.
Inahitaji upendo ule wa asili.
Agape love.
Agape love,
That can only be provided by God.
upendo ambao unaweza patikana kwa Mungu.
Agape commitment.
Ule upendo wa kujipeana.
Hallelujah.
Hallelujah.
This love, this agape, it must be supported by patience.
Upendo Huu wa agape lazima usimamiwe na kuvumilia.
That it must be supported by forgiveness.
Lazima ushikiliwe pia na kusameheana.
It must be supported by sacrifice.
Lazima pia ushikiliwe pia na kujitolea.
It must be supported by service.
Na pia ushikiliwe vizuri kwa na ile kitu ambayo tunasema ni utumishi.
And it must be supported by humility.
Na iwe kushikiliwa pia na unyenyekevu.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible talks about
Biblia inaongea kuhusu
our commitment to marriage,
kujipeana kwetu katika ndoa,
just a similar way that Jesus Christ loved the church.
jinsi ambavyo Kristo aliupenda kanisa.
Now, the second foundation
Msingi wa pili ni maagano.
is covenant. And please note, not contract.
Na tafadhali ujue haya, sio maagano yale ya kuandikiana, ni maagano ya
It is covenant. So the foundation of covenant must be built.
Kwa hivyo msingi wa maagano lazima uundwe.
Now, Malachi 2:14 says,
Malaki 2:14 inasema
she is your companion and the wife of your covenant.
yeye ni mjori wako na mke wa ndoa yako, wa agano lako.
Wa agano. Hallelujah.
Haleluya.
So it is a covenant.
Kwa hivyo ni agano.
So as we continue in marriage, let us hold it as a covenant.
Tunapoendelea katika ndoa, tuishike vizuri kama agano.
It is not easy to break something that has grown or graduated into a covenant.
Sio kitu ambacho kimeota na kuingia katika maagano.
And that is why Jesus said in Matthew 19 verse 6,
Na ndio maana Yesu akasema katika kitabu cha Mathayo 6,
what God has joined together,
kile ambacho Mungu ameleta pamoja
let no man put asunder.
asipatikane yeyote kukitenganisha.
Hallelujah.
Haleluya.
I've been married for the last 18 years.
Nimekuwa katika ndoa kwa miaka 18.
I know we have been having our ups and downs.
Tumekuwa na mambo zetu kadhaa,
But at the end of the day, we find our marriage still working.
lakini baada ya kila kitu tunapata ndoa yetu bado inafanya kazi.
We have to make sure that at the end of it all, it must work.
Lazima tuhakikishe kwamba ndoa yetu inafanya kazi.
Because marriage is worship.
Maana kwa sababu ndoa ni ibada.
That's the way we present it to God.
Hivyo ndivyo tunavyoipeana kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So you know the difference between contract and covenant is this.
Tofauti ya maagano na contract ni haya, ama kuandikiana ni hii.
Kuandikiana ni haya. Contract will protect the rights.
Kuandikiana tutaheshimu haki,
But a covenant surrenders rights and strengths and responsibilities.
lakini maagano yanaachana, hayatazingatia haki na hayo majukumu.
Now the other foundation is foundation in Christ Jesus.
Na msingi huu mwingine ni msingi katika Kristo Yesu.
Let your marriage be built in Christ.
Wacha ndoa yenu ijengwe katika Kristo Yesu.
It should be the center of the marriage.
Yesu awe ndiye awe katikati ya ndoa zote.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, there are other things that you can put in place
Kuna mambo mengine ambayo unaweza kuyajumuisha ili ndoa yako iweze kunawiri.
for your marriage to run well. Good communication, prayer for the marriage, shared purpose,
Mambo ya kuwasiliana, mambo ya maombi, mambo ya kushirikiana katika makusudi na mambo mengi sana.
and so much and so forth. Anything good that you know
Mambo yote mazuri unayoyajua yanaweza fanya ndoa yako ifanye kazi.
that can make it work, please bring it into the marriage.
Naomba uiongezee katika ndoa yako.
And anything that can separate you,
Na jambo lolote ambalo linaweza watenganisha,
discourage it in your marriage.
tafadhali usikaizingatie sana katika ndoa yako.
The foundation of trust,
Msingi wa kuaminiana ni ya muhimu sana.
it is very, very important. Hallelujah.
Haleluya.
It has never clicked in my hand.
Haijawahi ingia katika mawazo yangu hata wakati niko nje ya ndoa ya nchi yetu.
Even when I'm out of the country. Even my wife travels a lot because of the work that she does.
Hata mke wangu huwa anasafiri sana kwa ajili ya kazi yake.
It has never clicked in my mind.
Haijawahi ingia hata siku moja katika mawazo yangu
Sasa huko naona akipigwa picha akiwa Dubai akifurera.
ya kwamba the way she's in Dubai, who is that who was capturing these photos?
Na ni nani alipiga yeye picha? Na ni nani wanaweza kuwa na yeye saa hii?
Who is she with at this particular time?
It has never come into my mind.
Haijawahi ingia katika mawazo yangu.
I have even never lost sleep.
Na hata sijawahi kosa usingizi.
Hata yeye mwenyewe hajawahi.
Even herself, she has never lost her sleep.
Because we have labored for the foundation of trust.
Kwa sababu tumefanyia kazi sana msingi wa kuaminiana.
Hatujawahi fanya kesi kama hiyo.
We've never had such a case.
And it cannot even come closer.
Na haiwezi kukaribia.
You must labor for your marriage.
Lazima ufanyie ndoa yako kazi.
I believe this is institution that God started,
Nina imani ya kwamba ndoa ni Mungu ambaye alianzisha
and it must be respected at all costs.
na ni lazima iheshimike kwa gharama yote ile.
I'm not ashamed to say this.
Mimi siaibiki kusema haya
In my last kicking when I'll be leaving this earth,
ya kwamba katika kwa maisha yangu yote
I will not be ashamed to raise my hand and say,
sitaaibika kuinua mkono wangu na kusema
I remained faithful to God
nilisimama kuwa mwaminifu kwa Mungu na nilisimama kuwa mwaminifu kwa ndoa yangu, na ninaweza fanya hivyo kwa ujasiri.
and I remained faithful to my marriage. I will do that boldly. That is how serious I am.
Hivyo ndivyo nilivyo na ujasiri, na hivyo ndivyo ilivyo ya muhimu.
And that is how serious it is. God has honored these people.
Mungu amewashika hawa watu wawili,
You can see there is an outbreak of God's servants in this meeting,
na unaweza ona ya kwamba kuna mfuriko sana wa watumishi wa Mungu mahali hapa,
because there is divine favor happening here.
kwa sababu kuna kibali cha kiungu mahali hapa,
Because God is also touched by what they are doing today.
kwa sababu Mungu pia ameguswa na linalofanyika leo.
And therefore, what I want to tell you, my brothers and sisters,
Kwa hivyo ninalotaka kukuambia ndugu yangu na dada yangu, wacha tulinde sana ndoa.
let us defend the marriage. There are challenges that come with marriage.
Kuna changamoto zinazoambatana na ndoa.
I know sometimes some people have gone through a lot of painful experiences.
Wakati mwingine najua kwamba watu wamepitia magumu,
I have seen men, the way they are battling, and you see the way they do to their women.
na nimeona wanaume vile ambavyo wanapigana na wanaharibu sura za mabibi zao.
And I think I should also say this.
Na pia ningesema hili,
I'm not saying that people should separate or divorce.
na sisemi kwamba watu waachane.
But if somebody has lifted a panga, my sister,
Kama mtu amekuinulia panga, dada yangu,
but you want to say there and say, God said I should not,
na wewe bado umebaki pale unasema Mungu alisema,
kwanza jifiche kwa jirani, alafu tukuje tufanye kesi ukiwa hai.
hide yourself first and then we will have a case later on.
Wakati uko hai.
As you are alive, as you are breathing.
Not when you are being buried alafu tunabaki na kesi.
Sio ukiwa futi 6 chini.
But we pray in the name of Jesus, it will not get there.
Lakini tunaomba katika jina la Yesu haitafika hapo, kwa jina la Kristo Yesu.
In Jesus' mighty name. Hallelujah.
Hallelujah.
Can we stand up? We pray now.
Tunaweza omba tusimame tuombe,
Because what is remaining is just a few minutes and then we are done.
maana yanayosalia ni dakika chache alafu tumalizie.
I want to pray for blessings over your marriage.
Ningependa kuomba baraka juu ya ndoa yenu,
And I know God is going to do it.
na najua Mungu atafanya hivyo.
And I know God is going to bless your marriage and your union.
Mungu atabariki ndoa yenu na umoja wenu.
Wherever you are, who is here,
Mahali popote ulipo, yeyote aliyeko hapa,
I know God recognizes you.
najua Mungu anakutambua.
Let me pray.
Wacha tuombe.
Father, in the name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu,
these people are presented in your presence.
watu hawa wameletwa kwako.
We have heard your word and we receive it with honor.
Tumesikia neno lako na tumeipokea kwa heshima.
Lord, I raise my hand upon everyone here,
Bwana, ninaomba mkono wangu juu ya kila mmoja wetu hapa,
and I speak a special blessing over every person.
na ninanena baraka ya kipekee kwa kila mmoja wetu.
And those married, may you, Lord, sustain their union.
Na ndoa hii Bwana wa mbinguni ukaweza kuidumisha.
Those going through various challenges, my Father,
Wale wanaopitia changamoto kadhaa za ndoa,
I pray that you arise as God Almighty
ninaomba uinuke kama Mungu mwenye uwezo,
and remember their marriages and unite them, God.
ukumbuke ndoa zao na uwaunganishe Mungu.
Any struggling marriage, may you intervene.
Ndoa yoyote inayo changamoto, Bwana ninaomba ukaingilie kati.
And any marriage that is suffering other things,
Ndoa yoyote inayosumbuka na kuteseka kwa jambo lolote lile, iwe ni kifedha
financial constraints, and any other warfares, Lord, intervene and bring peace.
ama njia yoyote ile, naomba Bwana ukaingilie kati na ulete amani.
I pray for those who are not married in this place,
Ninaombea wale ambao hawajaoa katika mkutano huu
and they have a prayer that God will remember them.
na wanaombi ya kwamba uwakumbuke Bwana, wakumbuke,
Jehovah, remember them. Connect them with the right Spouse,
Wakuwaunganishe na wapenzi wanaostahili
as you have ordained in heaven.
kama ulivyoamua mbinguni.
I bless them, my Father.
Ninawabariki Mungu.
I bless the children present.
Ninabariki watoto walioko hapa.
And I bless all of us.
Ninabariki kila mmoja wetu.
I also bless Karen and Elvis, that today, as we present them to God,
Ninabariki Karen na Elvis ya kwamba leo tunapowatoa mbele zako
they will experience a very strong foundation in their marriage,
watapatana na msingi wa ulio na nguvu sana wa kindoa,
where God is the center.
ambapo wewe ndiye mwanzilishi.
In Jesus' name we pray. Amen.
Amen.
God bless you. Have your seats.
Amen. Mungu awabariki muweze kupata viketi vyenu.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nikubalishe sasa niweze kuendelea mbio mbio kidogo. Thank you, Pastor Simon.
Asante sana.
You can msimamishi na the parents of, okay, the bridegroom and the bride. Wote walete tu pole. Watu wale wanacheza kinanda wauze guze kawimbo kazuri. Hamtaenda mbio, itakuwa ni pole pole. Jipange tu kwanza, just be ready. Mkuja wakati tumeitangaza vizuri. You can just stand beside your son and stand beside your daughter. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Bwana umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Bwana umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu umenibeba, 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 ni mkono wa Yesu. Ikiendelea mnaweza kuwa mnakuja pole pole tu, usimame hapa karibu. Na wewe pole pole usimame hapa karibu. Reverend Bethel, ningeomba upewe mic moja.
Haijawa rahisi
Bwana kufika hapa ni mkono wa Reverend Bethel, chukua mic moja. Umenibeba, umenibeba, umenibeba. So hiyo hiyo inacheza tu in the background kidogo kidogo kwa ubali. Hallelujah. Now we have Elvis. Praise the Lord. Hello, sir. God bless you. Karen, God bless you. God bless you. The day has come, and it is not tomorrow. It is a few minutes from now. I want us to hear from the parents. Give me that envelope there, please. I want to remove something. Remove for me the small papers. All right. First, I want to hear from our parents so that they tell us kama wanajua hii mambo ama ni vile wamestuka ya kwamba kuna hii kitu hapa na wanaijua namna gani, si ndio? Watusalimie na waseme ya kwamba hii mambo wanaielewa namna gani, na kama wamekubali kijana aweze kupata mke, na pia na wazazi wa msichana watasema, na kama wamekubali msichana wao awe mke wa mtu apate bwana. So tunaweza anza na upande wa wazazi tafadhali. Tuambie jina lako, mahali umetoka, na huyu ni nani, na kama mna hiyo makubaliano.
Bwana sifiwe. Mimi ni Eric Mshayuma, nasimama kama baba ya Elvis, natoka Kongo Kinshasa. Najua hii maneno Nimetoka Kongo kwa sababu Elvis ameniambia kama kipande yake iko Nairobi.
Haleluya.
Nimekuja kukamata kipande yake kwa sababu alikuwa alishakuwa kipande, sasa atakuwa mmoja leo.
Itakamatwa kabisa.
Najua hii mambo kabisa.
Si tumshangilie baba yetu, amekuja kukamata kipande ya kijana yake. Haleluya. Tunashukuru sana kwa hiyo. Unajua wamama wanaweza kuwa na different opinion. Hebu tusikie. Unajua huyu anaweza kuwa na opinion tofauti, tusikie kama yeye amekubali kuja kukamata hiyo kipande pande hii. Haleluya.
Mimi naitwa kwa jina la Rizik Silvet, natoka kwenye nchi ya Kongo, natoka kwa nchi ya Kongo, nakuja kusindikiza kijana wangu Elvis. Aliniambia kama mbavu ya mbavu zake iko kwa nchi ya Kenya.
Ilikimbilia Kenya. Haleluya.
Ndio kwa sababu nilikuja kuangalia hiyo mbavu ya kati ya mbavu zake.
Haleluya. Hebu tumpigie makofi. Amesema hiyo mbavu ilikimbilia huku Kenya na amekuja kuitafuta hapa na imepatikana. Kwa hivyo mnakubaliana hii mambo. Asante sana. Haya, tusikie naye mzazi wa Karen. Tumesikia hiyo jina ni premium.
Mimi ndio naitwa Simon Saidi, na huyu msichana ni wetu na mama yake. Walitueleza wamekuja kutafuta msichana na tukakuwa na mkutano na tumekubali.
Mmekubali.
Yes.
Haleluya. Hebu tumpigie makofi Baba Karen. Mama Karen, unajua unaweza kusema kirundiwe. Hebu tuambie kama hii imekuja kupatikana huku kama ni hii.
Habari zenu. God is good and all the time, and that's his nature.
All the time.
Nimesema ndio, tulijulishwa mambo ya Elvis na tukakubali, tukaona kweli ukimwangalia pia tukilinganisha hivi tunaona kweli mbavu ndio hiyo.
Hebu pigiwe makofi hata yeye please. Umenibeba. Haleluya. Kidogo. Haleluya. Ya, tumetatua kile. Tumetatua ile tulikuwa tunataka kutatua. Sawa. Iko bie. Asante sana. Mumeona kanisa yetu tuko mpaka na Wakongo, ndio hawa akina Emmanuel na ndugu yake Moses wanahudumu pale kanisani, ni kutoka Kinshasa. Kwa hivyo tuko bie. Bwana asifiwe sana. Sasa wazazi wamesema ya kwamba hii mambo wanaijua, and nataka ndio tuweze kuwarudisha pale. Huyu kwanza atambue kama huyu ndio yule mtu ambaye aliona ile inasemekana ilikimbilia wapi? Kenya, si ndio? Kwa hivyo Bwana Elvis, ningependa utoe inaitwa nini? Vele. Nilikuwa nataka kusema ingine ya Kikongo lakini imepotea. Utuambie confirm kabla wanjarundi. Unajua wanaweza rundi kumbe umepewa. Unajua kuna mtu alipewa kufika asubuhi akapata sio yule alikuwa amefanyia kazi miaka 7. Akaambiwa afanye nyingine 7. Kwanza confirm kabla tujawachilia wazazi. Pole pole. Confirm kama ni hiyo kipande ilikuja Kenya. Na mnafaa kusherehekea tafadhali. Asimsherehekee vizuri. Watu wa Kongo hamuko.
Very good. Give him the mic there. I want to ask him, is she the one? Ama ni dada yake?
No, she's the true copy. She's the one.
She is the true copy. The one that was removed from...
Yes.
Thank you very much. Congratulations, that is good. Na sasa unaweza rudi tu hapo kidogo. We want to give your parents a chance to speak blessings over your children. Si ndio? Watamke hiyo baraka, maanake ni muhimu sana. So ningeomba kwenye hii karatasi, Papa Karen, mahali pameandikwa Father's Blessing, I want you to declare blessings over your daughter. Mahali pameandikwa Father's Blessing, na hiyo itakuwa vizuri. Declare blessings over her. Akienda kwa huyo mwingine ndio Mungu aweze kumbariki. Alafu itaendelea. Wacha tusikie vile atasema.
As your father, I speak God's blessings over your life and your marriage. May the Lord be your strength.
Weka mic pale.
May the Lord be your strength, your protector, and your provider. May your union be filled with wisdom, honor, and peace. I bless your home with stability, fruitfulness, and divine favor. May God guide every decision you make together and grant you a long, joyful, and prosperous life as one.
Amen. Can we clap for him? Very good. Thank you very much, Daddy, for blessing your daughter. I want you to speak the mother's blessing over your daughter.
Karen, as your mother, I release these blessings of love, grace, and nurturing over your marriage. May God surround you with his peace and fill your home with warmth and unity and understanding. I pray that your love will grow deeper with each season, and that kindness and compassion will always be found in your hearts. May the Lord cover you with his protection, prosperity, and unending joy.
Amen. Can we clap for the mother? Very well done. That is well done. Daddy, please speak blessings over your son. You can hand over the mic.
En tant que ton père, mimi kama baba yako, je prononce la bénédiction de Dieu sur ta vie et sur ton mariage. Na kubariki kwa Mungu ndani ya maisha yako na ndani ya ndoa yako. Que le Seigneur soit ta force. Mungu akuwe nguvu zako, ton protecteur et ton pourvoyeur. Akuwe mulinzi wako na akupe yote. Que votre union soit remplie de sagesse. Ndoa yenu ijazwe na hekima, d'honneur et de paix, heshima na amani. Je bénis votre foyer avec la stabilité. Na bariki ndoa yenu pamoja na amani, la fécondité et la faveur divine. Mkuwe na muzae na mpate neema za Mungu. Que Dieu guide chaque décision que vous prendrez ensemble. Mungu aongoze kila decision mtakamata pamoja et qui vous accorde une longue vie, awape maisha marefu, joyeuse et prospère dans l'unité, maisha ya raha na maisha ya umoja. Amina.
Amen. Apigiwe makofi. Kifaransa kizuri hapo. Okay.
Mimi kama mama wa Elvis namwombea mibaraka kwa Mungu. Mungu ampatie maisha marefu, ampatie uzao, ampatie mali, ampatie maisha marefu na ampatie kumpenda, ampatie moyo wa kupenda mambo ya Mungu yote, na anapofuata mambo ya Mungu na hapo atapata kila kitu katika dunia hii.
Ndio mimi namwombea Mungu aendelee kumbariki.
Amen. Apigiwe makofi mam katika jina la Yesu. Sasa tukiwa tumefika hapo, ningeomba Karen, shika tu mtoto mlete pamoja hapa katikati, na wewe ulete, fikishe hapa, washikane mikono. Alafu nataka niweze kuomba baraka. Sote tukisimama sasa tuweze kuombea baraka hii ya wazazi ndio waweze kurudi katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa wazazi hawa. Tunawabariki kwa sababu ya kujiachilia na kuachilia baraka kwa mtoto wao. Wanaporudi kuketi, andamana na baraka katika maisha yao, na hawa watoto wabarikiwe kama walivyotamkiwa. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Wazazi kwa wazazi, simsalimiane tu kwa madhabahu. Wazazi kwa wazazi. Ehe, salimianeni, salimianeni. Na mkisalimia hao mkiketi chini sasa ni kwa heri kwenu. Nyinyi shikaneni mkono hapo. Umenibeba kufika hapa. Haleluya. Sasa katika kipindi hiki, na kwa sababu ya dakika zimebaki kama 10, nataka nifanye hivi. Mtu kutoka kwa kanisa la kule Uganda la Watoto Ministries, tafadhali ako wapi tu aongee kwa 30 seconds, tusikie hawa watu wanajulikana namna gani pale kanisani, na itakuwa vizuri sana tukisikia hiyo ushahidi. Ni ya maana sana kwetu na kwa ibada hii, sababu ni ibada iliyoheshimika kikanisa. Ya tupatie hiyo testimony yao ukitusalimia.
Habari zenu wote. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Kwa majina naitwa Musa Geoffrey Musyoki na nimetoka hapa. And all the Ugandan munjebaleku Mukama amuwe omukisa mwebale kuja tumwagala nnyo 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 nnyo. Karen, Elvis, Karen Waithera, that's what I call her. She belongs to our cell, not prison cell, but home cell. We go the same church, Watoto Church, specific in Bukolobi. Hallelujah. And so when she's in Uganda, she belongs to our family. We say church is not an event you go, but it's our family we belong to. So she belongs to another family in Uganda, and she's one of us. We love her, she loves us. Hallelujah. Then by the time she joined the cell, this was our cell leader. She can talk.
Okay, anaweza kuzungumza 20 seconds.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
My name is Patience Atien.
Anaitwa hivyo amesema.
Karen and Elvis belong to our cell.
Vile nimesema.
We are so happy.
Ako na furaha sana.
This is an answered prayer. We prayed for this in cell.
Hiyo ni maombi imejibiwa. Tuliombea kwa cell.
So standing here is a testimony that prayer works.
Tukisimama hapa maombi inafanya kazi.
So we really thank God, Karen. We are so happy. Thank you, Elvis. God bless you.
Asante sana Elvis. Mungu akubariki.
Amen. God bless you. Thank you, sir. Thank you, my sister. So we have the confirmation ya kwamba hawa ni watu ambao wamekaa vizuri katika nyumba ya Mungu. And so we have all the confidence kuendelea na hii ikiwa ndoa ya kikanisa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu sasa tunataka wakule vows na waweze kuweka pete. Ningependa yule akona pete, our best couples, please meet you at the altar. Where is the ring? The ring is coming. All right. It's coming by AI. Hallelujah. Let it come by AI.
Ile inaletanga pete. Kumaanisha hiyo ndoa ni ya ajabu na imebarikiwa sana. Aha. AI inapigia kwa makofi kweli. Basi tunashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo, na AI imeenda, tujui imeenda wapi. Sasa best couple please, hebu angalieni hizo pete, mproof kana kwamba ndio gani ya nani, na mkisha proof mlete tuweze kuziombea. Just confirm the rings and then which one belongs to where, and then I will bless the rings in the name of Jesus Christ. They are their rings, right? So let me bless these rings in the name of Jesus. Father, in the name of Jesus Christ, thank you because of this wedding. I commit these rings in your hands. I cleanse them, and I declare in the name of Jesus that as long as they live wearing these rings, they will stand as a sign of their commitment and covenant for you and even between themselves. Hizi pete Bwana zisidhuru vidole zao, na hizi pete Bwana kama vile zimeunganishwa round, upendo wao usije ukakatika hata siku moja. Therefore I bless them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Okay, you can have the rings and then you can be ready because I want them now to take the vow. So you can help them with the mic. Yes, kindly. Wacha sasa wakule kiapo, alafu usiende haraka sana. Utakuwa unateremsha polepole polepole, na hiyo ya mwisho ukimaliza unaongeza ile maneno yako matamu kabisa. Alafu mtakuwa mnapiga makofi. Sasa tunaanza na bride anaweka, sababu yeye anajua ndiye alitafutana. Weka mic karibu na mdomo ndio aweze kuongea vizuri.
I, Elvis Elobanga Dubois, take you Karen Waithera Saidi to be my beloved wife. I put this ring as a sign of my love for you, my best friend, my wife, my hobby, my energy, my dream, my everything.
Hallelujah.
I promise to love you, to protect you, and to always support you at all times. I promise to cherish you, to hold you in the highest regard. May our home be one that is warm, forever filled with peace, happiness, and unconditional love for all the days of our life. Karen, I want you to remember today that I will forever and ever take good care of you. And from today onwards, you'll never grow old, but much younger forever and ever.
Amen. Apigiwe makofi. Inua juu vizuri kidole ukiwa umeshika vile umeweka sababu ya picha pia. Just hold the finger the way you have put it, the way you are doing. Yes. For a good photo. Clap for them again. Kwani kuna mtu anasikia vibaya? Aya, Karen, now it's your turn.
I, Karen Waithera Saidi, take Elvis Ntalobanga Dubois to be my wedded husband. I put this ring as a sign of my love for you, my best friend, my husband. I promise to submit to you in love, humility, to always support you at all times. I promise to cherish you, to hold you in the highest regard. May our home be one that is warm, forever filled with peace, happiness, and unconditional love all the days of our lives. I'll always have your back, and I'll keep pushing you to be the best version of yourself.
Amen. Let's clap for them. Ungeweka vizuri kwa ajili ya shot ya photo. Hallelujah. Now they have done that. Si ndio? Sasa hakuna kitu ingine, ni hao watu wapige makoti hapa and then we want to bless them. Please bring, just wait, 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 wait. I want you to kneel looking to this side. My team, is our time now to even declare these blessings.
Upon this couple. Bishop Charles, let's come and let's bless this couple. Pastor Purity, Reverend Kanyenye, I don't know whether you are still around. Pastor of Winners, please. Pastor, please come. That is good that you are able to mention. You can stand behind them, just behind them. Then we want to speak a blessing over them in the name of Jesus Christ. So we want to pray right now for blessings over them. You can lay hands on them if you are near them. Baba, katika jina la Yesu, Lord, we present Karen and Elvis in your hands, declaring them from now that they are husband and a wife as they have taken the vows and believed in you. This institution of marriage will be respected and blessed forever. Lord, bless them from today. Bless them with children, bless them with wealth. Bless them, Lord, all over the world. Make it a foothold of blessings for them, my Father. We declare that nothing is going to affect this marriage in any way. They will remain together forever, God. And Lord, they will enjoy it on earth according to your purpose and blessings. We release these blessings as your servants, and we declare that, Lord, no disease, no sickness shall maim them or separate them. They will live united, they will live in covenant, they will live blessed. Lord, we present them to you today. And like you have said that, Lord, what you have joined together, nobody should set asunder. And therefore they are blessed forever. In the name of Jesus Christ, we pray. Amen and amen. Hebu stand up. Msimameni sasa pole pole. And now you can kiss your bride. Now you can kiss your bride as a wife, not again as a... Aha, wacha wa negotiate itaenda namna gani? Very good. Why don't you clap for them? That was a very fast one. Ah, now,
No.
hamjapiga picha? Kirundiwe. Hata tumeondoka. A good one. Very good. Now, with the help of your, did you have any special gift you wanted to give before God for this wedding? All right. We can pray for that. Father, in the name of Jesus, this offering marks completion and acceptance of this marriage. I present it to you. They have presented this with honor. Bless this. May it speak over this marriage forever. May their hands never lack. I bless it. In Jesus' name we pray. Amen. Now, they will sign the certificate here. Then we will present them back here and make the last declaration. And that one will be a done deal. Pastor Charles?
We want to come to the end of this because we want to present to you what has transpired. Tunataka kuwaletea Mr. and Mrs. Praise the Lord. And so now, in front of us, we have Mr. and Mrs. Elvis. According to the powers conveyed to me by the government of Kenya, as a licensed minister of the gospel in this country and out of the country, I take this opportunity to declare Mr. and Mrs. Elvis a husband and wife from now, in Jesus' name. Number two, and I present this certificate to you. I don't know where you keep it. You need to keep it in a nice place. That certificate is very important. That is the one that the government knows that you are married. Very good. And also because she has done a wedding that is honoring God in the church, Christ Intervention Ministries also gives this certificate from the church as a reminder that they did this wedding honoring God in a church service. This is the second one. And therefore, as you hold each other like this, I am making this declaration. Whatever God has joined, let no man put asunder. In Jesus' mighty name. Amen. I want to call Dr. Charles and let him end for us this moment here. Thank you.
So as we pray, eventually we will have the photos of the clergy. So once I pray, we will have the photos of the clergy. So kindly, because now we have Mr. and Mrs. Elvis, can we all be upstanding and we bless these people?
Wonderful. Wow.
Hallelujah.
Amen.
Can we appreciate them? Can we praise God and we give them a clap? Amen. Wamama, where are you? Can we say our relations? Let's pray. Father God, in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, we want to come before you, God, for that wonderful time that God you have given us. And now, Lord, behold, we have Mr. and Mrs. Elvis. We pray, God, for your blessings upon them. And we as the clergy and the parents, the friends and the relatives, God, who are here, we release our blessings upon them. And everlasting Lord God, even by the time now we will be living, we pray for your journey mercies in the name of Jesus, believing and trusting that God will carry us through, coming against all powers of the enemy in the mighty name of Jesus, breaking every spirit of revenge in the mighty name of Jesus. And Lord, we thank you for that session you have given us. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, we pray. Amen. Amen. Let's have all the cry.